Wako leo.
Nashukuru kwanza kwa mchango wenu mkubwa ambao mmenipa ikiwemo katika kunichagua, kunisapoti, katika kunipromoti pia kwa watu.
Ndio.
Ya, nashukuru Mungu kwamba nimepita na kwa kishindo kikubwa sana.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo furaha yangu ni kwamba nimepata nafasi tena, nafasi ya kwanza sio yani nafasi ya mwenyekiti, yani maana yake majukumu yangu yatakuwa ni makubwa, lakini kikubwa hapa ambacho ninachokizungumzia ni kwamba nasubiri kuapishwa, muda wa kuapishwa unapofikia, alafu baada ya kuapishwa ndo tutaweza baada ya kuapishwa ndo tutaweza ku nani, subiri kwanza.
Yes. Yeah.
Baada ya kuapishwa tutaweza kupewa sasa majukumu ya kuweza kuyafanya, na niko tayari sasa kuweza kuyatekeleza hayo majukumu ambayo tutakuwa tunapewa kama wabunge. Kwa ya kwangu ni hayo
Okay. By the way, mpinzani wako ameonekana umeonekana kumzidi kura kama 6 sikosei, si ndio?
ya kura kama sita.
Hii changamoto ilikuwaje kwanza? Alikuwa anakutingisha anaonekana.
Changamoto kubwa ambayo ilikuwepo hapo ni kuhusiana na jina langu lilikosewa.
Okay.
Umeona? Jina langu lilikosewa, alikuwa jina langu ni Elvis, lakini sasa wakaliandika Elius. Kwa hiyo sasa ilikuwa changamoto, watu wengi hapa hostel wananifahamu kwa sura.
Okay. Ndio.
Sasa unakuta mtu anaweza akawa intended katika kupiga kura, umeona, kunipigia, lakini sasa anapokuta jina pale, wengi hawanifahamu kwa jina sana.
Ndio.
Na wakati nilipokuwa nafanya kampeni nilikuwa nawaambia majina yangu. Kwa hiyo sasa ikawa imetokea ni kwamba jina nililowaambia na jina ambalo wamelikuta kule ni jina tofauti.
Ah, ndio.
Kwa hiyo kidogo hii ilikuwa ni challenge. Naweza nikasema kwamba kuna watu ambao naweza niwapoteza kwa sababu ya kukutana na challenge kama hiyo.
Ya. Ya, viongozi wa kutoka aquaculture wanaonekana kuchukua majimbo mengi sana inaonekana.
Yeah. Ndio, okay.
Hii taswira ya department yetu. Taswira labda ya department yetu kuhusiana na masuala ya uongozi, masuala mbalimbali, maana wanaonekana kushika kasi sana.
Wanaonekana kuja kwa kasi sana au kuchukua majimbo mengi.
Yes, kuja kwa kasi, yani kwa nyanja zote katika uongozi.
Ya, ni kweli. Hiyo ni challenge ambayo inatupa kwamba tuna watu wanaanza kutambua nafasi zao. Najua tatizo lililo kubwa ni kwamba watu wengi wenye uwezo au wenye nguvu mara nyingi unakuta ni wale wengi ambao wana uwezo wa kushawishi watu, lakini wakati mwingine anaweza asiwe na uwezo wa kufanya au hana idea ya kuweza kufanya kitu vizuri, ila kwa sababu ana uwezo wa kuongea vizuri na watu na kuwashawishi, hiyo inakuwa anasababisha anapata nafasi.
Yes. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Lakini nachoshukuru ni kwamba kwa department hii kwamba wamejitahidi kwa kiasi kikubwa kutoka na kuchukua majimbo mengi au uongozi mkubwa pia na kujaribu kufanya hivyo, ni kwa sababu ya wanaona wana idea, wana uwezo, japokuwa wanaweza sio na uwezo mkubwa wa kushawishi sana, lakini wana uwezo pia wa kuweza kufanya vizuri.
Ndio. Yes.
Japokuwa moja ya quality ya kiongozi mzuri ni kuweza kuwashawishi watu, na mfano kama ikitokea hata conflict anaweza kuzizima au kuzipooza, kupooza mioyo ya watu. Kwa hiyo ndio moja ya sifa, lakini nimependa hiyo kwa watu ambao wanakuta wana mwamko ndani, kutoka ndani. Watu wengi wanakuwa wanaogopaga sana, wanasema sasa nikishindwa itakuwaje?
Ndio.
Lakini nashukuru hata kwa wale wanakosa pia wamejaribu na wamefanya vizuri.
Kwa hiyo
Ya, kwa hiyo kujaribu ni hatua.
umejipanga vizuri kutekeleza majukumu yako, right?
Ya, nimepanga vizuri kutekeleza majukumu yangu.
Hebu mpe neno kwanza yule dada wa Block B kwanza.
Wa Block B.
Dada wa Block B, ndio.
Aha, Bahati.
Yes.
Bahati cha kwanza ni secretary wangu katika kampuni. Cha kwanza hicho ni secretary wangu katika kampuni.
Okay. Yes.
Kwa hiyo cha kwanza ninampongeza sana kwa nafasi kubwa ambayo ameichukua.
Ndio.
Umeona? Ni kwanza ameonyesha, na hata kuwa secretary kule sio kwamba mimi ndo nilienda nikamforce nikamshawishi kuwa secretary, ila ni kwamba alijitolea voluntarily.
Yes. Ndio.
Maana yake anaonyesha kwamba ana spirit ya uongozi ndani yake, na kama ana spirit ya uongozi ndani yake, mimi namencourage sana katika kufanya majukumu yake, akapata kwenda kuwatendea wale watu ambao aliwaahidi, yale mambo ambayo aliwaahidi kwamba atawatendea, akapata kwenda kufanya vizuri.
Ndio.
Lakini ni namappreciate sana.
Okay. Basi neno labda kumalizia kwa wanakuakacha kwa ujumla, labda unaweza kuambia nini?
Neno kubwa ni kwamba tufanye kazi kwa kushirikiana na akapata kwamba amepata mbunge na atakuwa ni tutashirikiana kwenye masuala ya darasani, japokuwa sihusiki sana darasani, japo tutakuwa tunashirikiana kwenye masuala madogodogo ambayo atakuwa yanajitokeza darasani, lakini masuala ambayo yanatakiwa kuwakilishwa serikalini pia tunaweza tukafanya vizuri zaidi tutakapofanya kwa kushirikiana.
Yes. Yeah. Yes.
Tuache kikubwa sana ambacho ninawashauri sana aquaculture, emotion, tuache emotion.
Yes. Yes.
Yaani ukisema emotion maana yake tunakuwaga na hisia sana wakati mwingine. Kwa hiyo tuwe tuna think au tunafikiria vizuri katika yani wakati ambao tunakuwa tunafanya maamuzi yetu, na hiyo itatusaidia kuweza kufika mbali zaidi, lakini tuvumiliane kwa pale ambapo tutakuwa tumekoseana na vitu kama hivyo.
Yeah, kweli. Ndio. Yeah. Okay, la mwisho la kizushi, umeonekana siku mbili tatu hizi unavaavaa suti nini, itakuwa ndo mwendelezo ama ndo nini?
Yeah. Huo utakuwa ni mwendelezo, huo ndo mwanzo, ulikuwa mwanzo na utakuwa ndo mwendelezo, japo
Kwa hiyo tutegemee kumuona Elvis ndani ya suti kwa siku zijazo.
hujawahi kuniona ndani ya suti?
Tutegemee kukuona ukiwa na suti mara kwa mara, kwa sababu wewe you are now representative.
No, yeah, I'll do that. I'll do that.
Okay bro, thank you.
Kila kitu kinaendana na majira yake, kwa hiyo mtegemee pia kuona hivyo.
Oh,
That is the challenge.
yeah.
That is the challenge. Lakini I'll try to overcome it.
Okay. Thank you bro for your time.
Yeah. Asante sana.
Okay.
Asante kwa muda wako.